20 21 asilimia 93, 21 22 asilimia 91, 22 23 asilimia 90 ya lengo. Target yenu nyinyi mnakwenda 91, 90, 93 ndio range yenu. Yako majiji mangapi Tanzania nzima? Afisa mipango, yako majiji mangapi? Wa jiji kuna nani wa manispaa? Kuna majiji mangapi Tanzania nzima?
Majiji yako manne.
Manne.
Majiji ndio.
Haya, nisomee, niambie. Ongea naye kwani wewe?
Mwanza, Mbeya,
Aha. Aha.
Tanga
Ndio.
na Dodoma na Arusha yako matano samahani.
Kwa nini mimi nimemuuliza yeye? Yeye ndio afisa mipango. Nimemuuliza yeye ili nizungumze naye kwa sababu yeye ndio roho ya manispaa yenu. I need to talk to him, nimsikie anasemaje, nimuone kama amekuja kwenye kikao au kama akiamka asubuhi anakuja kazini au kama anafanya masiara na sisi. Sikuwauliza nyinyi wengine, nimemuuliza yeye ili nijue huyo mtu mwenyewe tuliomkabidhi future yetu yuko sawa. Sasa nyie mnaanza minong'ono, mnaanza minong'ono. Why are we even having this meeting? Nimemuuliza, nimemtania kwanza, bwana, umeanza umejiandaa kuja kukua jiji? Ndio, jiji. Fine. Morogoro jiji ina sound iko vizuri sana, iko vizuri, mimi sina shaka na hiyo. Lakini jiji si swala la kupenda, jiji ni swala la kukidhi vigezo. Sasa kama Morogoro manispaa haikidhi vigezo, mnatakaje jiji? Na mtu wa kusimamia vile vigezo ni yule bwana na bosi wake Ali. Yuko wapi Ali? Simama huyo. Hao ndio watu wawili mnataka jiji, hao ndio watu waje, wala msichezee mbali mea. Kama miradi kule haikutekelezwa, basi tusitafutane ubaya baadaye. Lakini nimeshaanza kuona hapa manispaa kuna shida, na shida mimi naipatia wapi? Mimi sitakwenda, mimi naangalia kwenye taarifa zenu. Kama taarifa zenu haziko sawa, mimi naanza kuingia woga. Na wewe ndio afisa mipango, wewe ndio roho ya halmashauri. Huyu general manager tu, lakini wewe afisa mipango ndio roho. Sasa kama attitude yako ni hiyo, we have a problem. Simple question. Afisa mipango gani wa Tanzania hajui kwamba majiji yako 6? How? Haya, anza kusoma. Yako manne. Mwanza, Mbeya, akasema Tanga na Dodoma. We baba we, Arusha. Arusha na jiji mama, Dar es Salaam. 6. You put me in a position kwamba hata swali nataka kukuuliza tena siwezi kukuuliza. Kwa sababu nataka nikuulize, katika hayo majiji, makusanyo ya majiji kwa kila jiji ni shilingi ngapi? Ili sasa sisi tuone kama manispaa inasogeleana na wenzetu, ili mi nitoke hapa kwa niaba yenu nikamwambie amiri jeshi mkuu na rais, mama, Morogoro tuko vizuri, tupe jiji. Kigezo kikubwa makusanyo, mapato. Wewe ndio wakuniambia mimi kama tunafanana na wenzetu. Utalipata status ya jiji wapi meya, kama watu wako wanani? Mwanza anakusanya shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwanza sina taarifa, nisitoe taarifa ya uongo. Naweza kukumbuka jiji la Dodoma wana 72 bilioni.
Jiji la Dodoma anakusanya ngapi?
72 bilioni.
Dar es Salaam?
Hata Dar es Salaam siwezi kukariri.
Dar es Salaam anakusanya kama bilioni 80 na ngapi, 85 sio 80 ngapi. Jiji ya Mwanza anakusanya kama mwaka huu amepanga kukusanya kama bilioni 23 hivi, sijui 25. Tunafanya nini ili Morogoro iwe na makusanyo ya bilioni 16, 17, ili tufanane na Tanga, twende tufanane na jiji la Mwanza bilioni 25 sijui ngapi, tuchezee humo ili sasa tupeleke maombi yenye uhalisia.
Nakupa robo saa. Nikimaliza kusema hapa uniambie mapato ya majiji yote mwaka huu kwa makadirio na mwaka jana. Sasa kama wewe ni mkurugenzi ambaye huwezi, wewe kama ni afisa mipango ambaye huwezi kuwasiliana na wenzako sita tu kwa simu, ndani ya dakika 5 uniambie mapato yao ya mwaka jana na makadirio yao, mapato yao ya mwaka huu na makadirio yao, na mapato yao ya mwakani. Alafu tuchukue yetu sisi kwa kipindi hicho hicho tuseme manispaa ya Morogoro tunakwendaje, yani tukijilingania na hawa tunakwendaje? Sisi ni watu wa kombe la shirikisho, watu wa Champions League. Dakika 15 mzee.
Asante mheshimiwa.
Nakushukuru.